Sana ndugu yangu.
Ah. La, sasa nashukuru sana, asante bwana.
Hapa ndo nyumbani, jisikie uko vizuri, muda wowote ule unakuja.
Ndio. Ah. Aha. Unaishi mwenyewe au upo na shemeji?
Naishi mwenyewe ndugu yangu.
Aha, ndio.
Kwa bado sijafikia huko.
Ah. Ah,
Ila ikifika nitawaambia kwa sababu nyinyi ndo marafiki zangu, nyinyi ndo ndugu zangu.
sawa sawa.
Kwa karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Ah, nashukuru. Nashukuru sana.
Maana ni muda umepita ndugu yangu.
Ni muda sana tujaonana da, tangia kipindi kile tupo kule mashimoni kule tulikuwa tunafanya shughuli zetu zile uchimba chimba zile kokoto.
Ni muda sana. Sasa.
Ah, ni muda sana, ni muda sana. Ni hivi ulisikia nani yule nani rafiki yetu yule Mwakinono alifarikiji yule? Mwakinono alifariki, alidondokewa na jiwe.
Mwakinono ni yule kwa Montete ile kwa chini alikuwa hapa.
Kwa chini Mwakinono yule alikuwa mfupi mfupi ana kichwa kikubwa.
I say.
Yule bwana alifariki, alidondokewa na tofali la inchi 8.
Afu nakumbuka jamaa kwa mcheshi mcheshi sana.
Alifariki tofali la inchi 8 lilimdondokea.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ah, ndio hivyo bwana.
Basi bwana yeye katangulia, sisi tutafuata.
Sawa sawa.
Karibu sana ndugu yangu, kama hivyo.
Sawa. Nashukuru.
Poleni sana na matatizo mmesema. Sasa ndugu yangu unakunywa kinywaji gani labda?
Ah, mimi chochote kaka.
Chochote kile.
Chochote nitashukuru sana.
Basi nisubiri.
Ah, sawa sawa.
Karibu bwana, karibu.
Ah, asante sana. Asante sana. Asante sana. Ndio mke wangu. Yaani leo mama nimetoka huko garage, tumeambiwa tunatakiwa tupakie mzigo kwenda Arusha. Kwa hiyo nikaomba bwana nikae nyumbani wiki kwanza.
Hizo wiki moja mbona ndogo?
Amna, unajua bwana, mara nyingi ninakosa muda mwingi wa kukaa na wewe mke wangu. Sasa kimsingi nakuwa iko sawa, lazima nipate muda wa kukaa na wewe, na katika hilo nikasema acha kidogo nikuletee zawadi kadogo ambako aka kazawadi kwa jicho la kawaida mtu akakaona tunaweza kashtuka, lakini sasa wa mke na mume ni sahihi kabisa. Otea zawadi gani? Zawadi gani?
Pesa.
Pesa ni kawaida. Pesa sio zawadi, pesa ni majukumu yangu mimi kama mwanamume.
Na zawadi pia, kuna majukumu na zawadi. Umetoka tu huko. Nifungashia bahasha yangu na milioni 3 pale.
Halo.
Zawadi hiyo.
Mke wangu sasa huko unafika mbali. Kwani umesahau mimi nilivyokuwa nimekuoa na juzuu tu na baibui? Mimi bwana, cha kwanza nakupenda sana, na katika hilo nimekuletea hii zawadi, lengo kudumisha upendo. Unajua bwana tena
Unavyoniambia nipenda ni mimi najisikia raha nacheka cheka hapa.
unajichekesha eh?
Sasa sinapendwa.
Halo. Ni kweli mama, ni kweli.
Zawadi.
Fumba macho.
Umeleta bomu hapa.
Fumba macho bana. Mke wangu, zawadi, zawadi, zawadi kutoka kwa mumeo, zawadi kutoka kwa mumeo. Fumbua macho uione. Halo.
Nzuri hiyo.
Ndo mambo yako hayo mama. Ulikuwa unanisumbua kila siku.
Naipenda.
Baba, niletee chachandu. Sasa chachandu kwa pwani hilo hapo.
Na nimeiona cha Japani na rangi yake hii cha chando.
Halo. Inafanana.
Mimi si mweupe. Si unajua jinsi nilivyo.
Okay, kwa hiyo. Najua.
Hii ni kitinga hii. Hey, na kiuno changu.
Mama.
Hey.
Na ndio maana na mpango ile nyumba yetu ya Magomeni nikiuza tu asilimia yote 50 nikupe wewe.
Uongo sasa. Hiyo asilimia 50 nipe mie.
Sasa mama, kaiwiki watu wasione. Ukija uje na maji sasa, sawa?
Ya kunywa.
Kaiweke ndani. Sasa maji yanaweza kapita hapa wakaona.
So wajue babu kama mume wangu kaniletea cha chandu na wao wanaletewa hivi na mume zao.
Akipita Selemani hapa akaiona, si ndio kesho aanze kukusumbua? Amnenda bwana. Nalo.
Yaani jaribu kwanza kwenye mkono.
Nenda kaiweke bwana.
Asante.
Na haya. Mke wangu
Shanga zangu.